Sana msikilizaji wangu ambaye unaendelea kunisikiliza na kufuatilia kipindi hiki cha Badiliko Kamili mara nyingi na mara zote ambapo tumekuwa tukifanya kipindi hiki. Jina langu naitwa Pastor Sam Gripper, na leo nakualika katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Badiliko Kamili. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tukizungumza juu ya maarifa muhimu unayotakiwa kuwa nayo, na tukasema lazima tujue maarifa juu ya thamani zetu, na pale tukaangalia namna ambavyo mwanadamu alianguka lakini Mungu akamkomboa kwa sababu ya thamani alionayo. Lakini leo nataka tuzungumze kuhusiana na maarifa juu ya kusubiri wakati wa Mungu. Maarifa juu ya kusubiri wakati wa Mungu ni maarifa muhimu sana ambayo pia unatakiwa kuwa nayo. Kimsingi na kawaida kabisa hapana mtu ambaye anapenda kusubiri, kwa sababu kusubiri ni jambo gumu sana ambalo mara nyingine hujaribu kupima kiwango cha kuamini kwa mtu. Na mara zote kiwango cha kuamini kinapopimwa, maana yake ule uwanda au upana wa jambo fulani kuwezekana kufanyika huwa pia unakuwa umepimwa. Na unaweza ukafikiria mambo kadhaa ambayo yanakufanyaga ushindwe kusubiri. Unapoenda benki kulipa hela au kutoa hela ukakuta foleni, unajisikia hapana, siwezi kukaa hapa. Kwa nini hii foleni? Unasahau kwamba kila mtu pale anahitaji huduma kama ambavyo wewe unahitaji, lakini unachotamani ni kwamba ufike wewe, uhudumiwe, uweze kuondoka. Unapoenda kuchota maji unakutana na foleni, unalalamika. Ukiwa umeweka simu yako kwenye chaji, unatamani ile simu ijae haraka haraka sana ili uendelee kuitumia. Ukiwa upo katika kituo cha basi, unatamani kwamba lile basi lifike muda wowote, hata kama muda wake wa kuwasili bado hujafika, lakini wewe unachotamani ni kwamba lifike. Na mambo haya machache yanadhihirisha kwamba hakuna mtu ambaye kimsingi kabisa anapenda kusubiri. Na hivyo ndivyo ilivyo. Hakuna mtu ambaye anatamani au anapenda kuwa na muda mrefu wa kusubiria. Sote tunatamani matokeo ya haraka, kwamba nimefanya jambo leo, kesho nipate matokeo. Hakuna mtu ambaye anapenda kusubiri. Kimsingi ni kwamba Mungu huwa anatutaka tusubiri, na yupo na sababu za msingi sana za kutaka tusubiri. Sababu ya kwanza ni kwa sababu ipo ahadi. Mungu anataka tusubiri kwa sababu ipo ahadi. Lakini sababu ya pili ni kwamba yeye ndiye aliyeahidi. Na kwa sababu yeye ndiye aliyeahidi, maana yake ni mwaminifu. Hilo ndio jina lake, yeye ni mwaminifu, atatimiza kila alichokiahidi. Lakini cha tatu ni kwamba ana nia na mpango thabiti juu ya kila anachoahidi. Hakuna kitu ambacho Mungu anaahidi alafu kikawa hakina kusudi. Kila ambacho Mungu anakiahidi kimefungwa katika majira na kusudi fulani. Kwa hata namna ya kudhihirishwa, manake kitadhihirishwa pindi yale majira na lile kusudi litakapokuwa lipo tayari kuweza kufanyika. Lakini kitu cha nne ni kwamba anafanya kazi katika majira na nyakati zake. Mungu anataka tusubiri kwa sababu yeye anafanya kazi katika majira na nyakati zake binafsi kabisa, nyakati ambazo sisi kama wanadamu hatuwezi kuzichunguza wala kuziingilia. Kitabu cha Zaburi sura ya 138 mstari wa kwanza na wa pili kinazungumza kwamba Mungu ameikuza ahadi juu ya jina lake lote kuliko jina lake, ameikuza ahadi yake. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba lazima kile alichokiahidi akifanye. Ni sisi tu tunahitaji kuwa na maarifa sahihi juu ya kusubiri wakati wa Mungu. Na kimsingi mwanadamu yeye hutaka kusubiri kwa sababu kwanza anajua ipo ahadi, lakini pili yupo na motives binafsi juu ya kilichoahidiwa, yani yupo na shauku binafsi juu ya kilichoahidiwa. Na tatu, ana wakati wake binafsi ambao anataka ahadi itimie. Na ndio maana kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 3 kinazungumza kwamba hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu wenyewe. Na kimsingi kati ya vitu vya msingi sana ambavyo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake mwanzoni kabisa mwa huduma yake, naweza nikasema ni msingi wa namna ya kuomba. Akamwambia kwamba wanafunzi wakamwambia Yesu tufundishe kuomba, akasema mtakapoomba semeni mapenzi yako yatimizwe. Kati ya vitu vingi ambavyo aliwafundisha aliweka ili neno kwamba mapenzi yako yatimizwe. Maana yake alikuwa anatakiwa kuwaandaa wanafunzi kutembea katika kusubiria mapenzi ya Mungu yatimizwe na kuiacha mapenzi yao binafsi yasiwe kikwazo cha nini Mungu anataka kifanyike. Na kimsingi ni kwamba wakati wowote kiwango unachotakiwa kusubiri kikizidiwa na shauku yako binafsi ya kutaka ahadi idhihirike hata kabla haijakomaa, maana yake unashambuliwa na kitu ambacho kinaitwa tamaa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 6 kinazungumza hivi: basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abraham, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abraham akasikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abraham akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abraham mumewe awe mkewe. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kuwa amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Sarai akamwambia Abraham, ubaya ulionipata na uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako. Naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe. Ni kitu ambacho Sara anakuja kulalamika, lakini ni nini? Ni matokeo ya Sara kushindwa kufanyaje? Kushindwa kusubiri ile ahadi ya Mungu. Akaona no, hapana, nisisubiri, acha mimi niharakishe, nifanye mambo yangu mwenyewe, sina haja ya kusubiri. Na kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 22 kinazungumza juu ya hili tendo ambalo Sara amelifanya. Anasema hivi, mstari wa 22 mpaka 23, anasema hivi, kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahim alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi. Tatizo lililopo kwetu sisi ni kwamba tunatamani kuzaa kwa mwili na sio kuzaa kwa ahadi. Mara nyingi Mungu ametuahidi mambo mazuri mbele, ametuahidi vitu vizuri sana, lakini tunatamani tutumie nguvu yetu binafsi kuyafanya mambo yale yaweze kudhihirika kabla wakati wa Mungu haujafika. Wewe dada ambaye unatamani kupata mtoto, inatokea usubiri wakati sahihi, kwa sababu ukifanya hilo jambo nje ya wakati sahihi, mwisho wa siku litakuja kuwa mwiba kwako. Pale ambapo ahadi sahihi itakapodhihirishwa, hilo jambo litakuja kuwa mwiba kwako. Kwa lazima ifike point ambayo tutakaa kusubiria wakati sahihi wa Mungu. Nataka tuangalie mambo mawili ambayo yanafanya kusubiri kuonekane ni kurefu sana. Mambo mawili. Kitu cha kwanza ni kutokuwa na uhakika. Watu tunaona kusubiri ni jambo gumu sana kwa sababu hatuna uhakika au hatuna imani. Kwa sababu imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maandiko yanazungumza kitu kikubwa sana katika Waebrania hiyo sura ya 11 kwamba imani unakuwa na uhakika juu ya kitu ambacho unakitarajia, lakini mbali na kuwa tuna uhakika kwamba kitakuja, unakiona kikiwa kimedhihirishwa katika namna halisi. Kwa hiyo unakiishi wakati ambapo unakisubiri. Ukipungukiwa na huo uhakika au ukipungukiwa na hiyo imani, kusubiri kutakuwa ni jambo kubwa sana ambalo kwako wewe litakuwa ni gumu mno. Kwa jambo la kwanza ambalo linafanya kusubiri kwetu tuone kwamba ni kitu kirefu kinachochukua muda mrefu ni kukosa imani au kukosa uhakika. Na lazima tuwe tuna maarifa sahihi juu ya imani ili tuweze kuwa na hali sahihi ya kusubiri juu ya wakati wa Mungu. Lakini jambo la pili ni hofu ya kupoteza ahadi. Hofu ya kupoteza ahadi. Nafikiria ukiona umemwahidi mtu kitu kwamba nitakupa zawadi fulani, kuna hali fulani yule mtu anakuwa nayo, anatamani kila muda akuulize, hivi ile zawadi utanipa saa ngapi? Hivi ile zawadi ni kweli utanipa? Au ukiwa umemwahidi mtu kwamba bwana, nakuja nyumbani kwako kukutembelea, nitakuja na mzigo wako, kila muda anaweza kana kupigia simu na kutumia message, umefika wapi? Utakuja kweli? Hivi na vile. Sasa anashindwa kusubiri kwa sababu ya hofu ya kupoteza ahadi. Anaona kwamba hivi kweli hili jambo linaweza ikawa ni langu, ni kweli ananiletea huu mzigo, ni kweli nitakipata hichi kitu. Kwa hiyo hii hali inamfanya ashindwe kusubiri. Lakini maandiko yanazungumza nini? Kwamba Mungu ni mwaminifu sana, kila anachokiahidi atakitimiza. Kwa kumbe tunatakiwa kuwa na uhakika wa kuto kupoteza ahadi yoyote ambayo Mungu ametuahidi. Tukiwa na huo uhakika, tunaweza tukawa na nguvu kubwa sana ya kusubiri. Kuna maandiko mengi hapa nitayataja na sitayasoma, lakini kwa sababu ya muda, lakini wewe utayaandika na utayasoma. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 25 mpaka 34 kinazungumza kwamba msisumbukie mtakula nini, mtavaa nini, mtaishije. Kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vinakufanya uwe na hofu ni kujitambua. Yaani unajitambua kwamba nahitaji kupata kitu fulani, nahitaji nipate hiki na kile. Kwa haya mambo au huku kujitambua kuna kutengenezea hofu ambayo inakufanya ushindwe kusubiri wakati wa Mungu. Na ndio maana maandiko yanazungumza kwamba mtu hawezi akaishi kwa mkate tu, anaishi kwa kila neno ambalo linatoka katika kinywa cha Mungu. Lazima ifike level ambayo kujitambua kwako kutapotea ili uweze kumsikia Mungu anazungumza nini. Nafurahia sana katika kitabu cha Kutoka sura ya 3, nini Mungu anamwambia Musa? Anamwambia unasogea hapa patakatifu, vua viatu vyako tuweze kuzungumza. Manake vua kujitambua kwako, Vua machungu yako, vua kujielewa kwako, vua kila kitu ulicho nacho ili tuweze kuzungumza. Kama Musa angekuwa na kule kujielewa bado, manake angekuwa na staajabu kwamba hivi kweli inawezekanaje hichi kichaka kinaungua lakini hakiteketei? Lakini Musa alichokifanya, asema alishangaa kwamba kichaka kinaungua na hakiteketei, alafu akasema nitasogea niyaone maono haya. Alipoamua kupiga hatua ya kusogea, akakutana na condition kwamba sasa ili usogee, vua kujitambua kwako, vua viatu vyako ili tuweze kuzungumza, kwa sababu mahali hapa ni mahali patakatifu. Kwa hiyo Mathayo sura ya 6 mstari wa 25 mpaka 34 anasema tusisumbukie chochote, tutakula nini, tutavaa nini, kwa sababu yote yanasumbukiwa na Mungu. Hiyo ni hatua ya kuwa na imani kubwa sana. Lakini pia Petro wa kwanza mstari wa 5 na Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 inazungumza. Kitabu cha Yeremia pia sura ya 29 mstari wa 11 anasema najua mawazo nayowawazia ninyi kuwapa amani na vitu kama hivyo. Kitabu cha Mithali pia sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 6 inazungumza, na Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7 pia inazungumza kitu hicho cha msingi sana kuhusiana na swala zima la kusubiri. Mimi nitasoma andiko moja kutoka katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Anasema hivi: msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Tusijisumbue wala tusisumbukie na kitu chochote, lakini kwa kila neno tumwombe Mungu. Sasa mara nyingi tumekuwa tunashindwa kuelewa mstari uliopo kati ya kuomba na kulaumu. Wengi tumeenda mbele za Mungu tukihisi kwamba tunamuomba, kumbe tunamlaumu Mungu kwa kuchelewa kudhihirisha ahadi alizotuahidi, kitu ambacho ni kibaya sana. Mara nyingine kama huna neno la kuzungumza mbele za Mungu, ni bora unyamaze au ni bora umsifu tu, umwambie wewe ni mwaminifu. Hata kama hujanibariki mimi, hata kama hujanipa mtoto, na kubariki kwa sababu wewe ni Mungu ambaye hauwi Mungu kwa mimi kupata mtoto, hauwi Mungu kwa mimi kupata chakula. Wewe ni Mungu kwa sababu ni Mungu. Mara nyingine Mungu anahitaji kusikia maneno kama haya. Hahitaji kusikia kulaumu, kunungunika kwamba wakati unaenda sijaolewa, wakati unaenda sina mtoto. Mara nyingine Mungu anahitaji kuiona imani yako katika yale maneno ambayo unayatamka. Lakini kuna mambo muhimu ambayo kusubiri huwa kunatengeneza. Jambo la kwanza, kusubiri huwa kunafunua nia zetu za kweli. Kimsingi watu wote ambao hawana nia njema hawawezi kusubiri muda mrefu kwa sababu hawafurahishwi na kuwa committed kusubiri jambo lile lile moja liweze kutokea. Unaweza tukapima hata katika mahusiano, wewe ni mdada, unatamani kujua mtu ambaye yupo sahihi. Hebu mwekee kusubiri, mwekee muda wa kusubiri. Watu ambao hawana nia njema huwaga hawawezi kusubiri, ila watu wenye nia njema wanaweza kusubiri. Maandiko yanazungumza katika Yakobo sura 4 mstari wa 3 kwamba tunaomba na hatupati kwa sababu tunaomba kwa tamaa zetu wenyewe. Yaani kwa sababu fulani amepata na wewe unaomba upate ili umuonyeshe yeye kwamba unaweza sana kupata. Hii sio nia njema na ndio maana hauwezi kusubiri. Kwa hiyo unahitaji kusubiri, unahitaji kusubiri wakati uweze kudhihirika. Lakini pia jambo lingine ambalo kusubiri huwa kunafanya katika maisha yetu ni kwamba subira huzaa moyo wa shukrani. Fikiria umetumia muda mrefu sana kumsubiri Mungu, alafu mwisho wa siku Mungu akaja akakutokea, akatenda kile kitu ambacho ulikuwa unamsubiria kwa hicho. Ile kiwango cha shukrani ambacho utakuwa nacho sicho kiwango cha kawaida. Lakini pia kusubiri huimarisha imani ya mtu. Kusubiri huimarisha imani ya mtu. Na jambo la nne nataka nimalizie hapo, kusubiri hubadili tabia zetu. Kusubiri hubadili tabia zetu. Kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa 17 kinazungumza kwamba palikuwa pana njia ambayo Mungu angeweza kuwapitisha taifa la Israel wakafika haraka, lakini ilitakiwa awazungushe jangwani miaka mingi sana, karibia miaka 40, ili kutengeneza tabia zao, kushape tabia zao, kuwatoa ule Umisri, kutoa ule utumwa, ili waanze kutembea kama taifa takatifu la Mungu. Kwa kusubiri kunafunua tabia mpya au kunatengeneza tabia zetu. Lakini pia kusubiri kunaimarisha ushirika wetu na Mungu. Lakini jambo la mwisho kabisa ambalo nataka nimalizie hapo ni kwamba kusubiri kunatengeneza misuli ya uvumilivu. Ukiwa mvumilivu maana yake utaweza kupata mbivu. Waswahili pia wanasema hivyo. Nakushukuru sana kwa sababu umeweza kunisikiliza kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mungu akubariki sana. Tukutane katika kipindi kijacho. Naitwa Pastor Sam. Natamka baraka juu yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa maombi, maombezi, ushauri au kuwa mmoja wa wafanikishaji wa kipindi hiki, wasiliana nasi kwa namba 0657670972. Kipindi hiki kinaletwa kwenu kwa udhamini wa marafiki wa Total Transformation Youth Ministry.